Naam, kelele hizi tano mwanamke akizitoa akiwa amekodoa macho mnafanya mapenzi, fahamu anapata maumivu makali sana. Jifunze wewe mwanaume. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna kelele ambazo zinaashiria mwanamke anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanamke akazitoa kiasi kwamba yani akizitoa hizi kelele, fahamu kabisa kwamba hayo mapenzi au unapokuwa na pampo anakuwa anapata maumivu. Hii hali asilimia kubwa wanaume wengi hawajui, kwa hiyo hali hupelekea wanawake wengi kupata maumivu. Kelele ya kwanza ambayo mwanamke huitoa pale anapokuwa anapata maumivu ni kwamba wewe Isaac kichomoa panawaka moto. Endapo kama mwanamke akataja jina lako alafu anakuita jina lako bila kulirefusha kwa mahaba, yeye anakuita Isaac kichomoa panawaka moto, fahamu kabisa mwanamke anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea ni vizuri zaidi kutambua kwamba huyo mwanamke anapata maumivu. Kwa hiyo una wajibu wa kuweza kuchomoa mgongo wako ili asiendelee kupata maumivu. Kelele ya pili, staki staki, mwanamke akiwa anakusukuma kutoka kifuani kwake. Kama mwanamke atatoa kauli au atapiga kelele akiwa anasema staki staki, akiwa anakusukuma kuweza kutoka katika kifua chake ukiwa umemlalia katika staili ya kifo cha mende au staili yoyote, lakini anajaribu kukusukuma, fahamu kabisa kwamba hizi kelele inaashiria wazi kwamba mwanamke anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kuweza kusema staki staki. Kwa hiyo endapo kama atatoa hiyo kauli, hiyo kelele au hiyo kauli, ni vizuri zaidi kujua kwamba huyo mwanamke anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea aweze kufanya hivyo. Kwa hiyo kama mwanamke atafanya hivyo, fahamu kabisa mwanamke anakuwa anapata maumivu. Na pia namba tatu, usifanye hivyo naumia bwana, hapo hapo anamalizia jina lako, mfano Isaac. Hususan hii kauli huitoa ukiwa umemweka staili ya chuma mboga au ukawa na pampo alafu unakatika endapo kama uteute utakuwa umeisha. Kwa hiyo mwanamke akiwa anakuambia usifanye hivyo, alafu pia anakusukuma anakuambia naumia, hususan katika staili ya chuma mboga na uteute umeisha, fahamu kabisa kwamba mwanamke anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo hii ni kelele ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke haenjoy tendo la ndoa. Kwa hiyo kama mwanamke atatoa hii kauli, ni vizuri zaidi kujua kwamba mwanamke anakuwa anapata maumivu, hali ambayo inapelekea aweze kutoa hiyo kauli au kutoa hiyo kelele. Kwa hiyo una wajibu wa kuweza kutambua hilo jambo. Na pia kelele ya nne, tutafanya siku nyingine jamani, nimechoka, akiwa na kusukuma kwa nguvu, pengine hata kukufinya popote pale atakapo kushika. Endapo kama mwanamke atakwambia tutafanya siku nyingine, nimechoka, alafu anajaribu kukufinya au anakufinya sehemu yoyote ambayo atabahatisha kukushika, fahamu kabisa huyo mwanamke anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kuweza kujitetea ili uweze kuelewa kwamba anapata maumivu, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wakiwa na pampu alafu hata mwanamke apige kelele vipi hawajali. Kwa hiyo hali hiyo mwanamke hufanya jambo la kujiathari kama kukumfinya. Kwa hiyo endapo kama itatokea hiyo hali, fahamu kabisa hiyo kelele inaashiria wazi kwamba anakuwa anapata maumivu. Na pia kelele nyingine, kutoa machozi akiwa analalamika kwa sababu mbalimbali za maumivu anayoyapata. Kwa hiyo mwanamke akitoa kelele huku akiwa anatoa machozi, ni vizuri zaidi kufahamu kwamba huyo mwanamke anakuwa anapata maumivu, hali ambayo inapelekea kuweza kufanya hilo jambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba mwanamke anakuwa anapiga kelele kiashiria cha kwamba anapata maumivu. Kumbuka sio kila mwanamke alishawahi kupata raha wakati wa kufanya mapenzi. Hii hutokana na wanaume wengi kutokufahamu kwa kuandaa wanawake, na wengine huamini kufanya mapenzi ni kumkomoa mwanamke. Kama hujaolewa ni cheki. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba asilimia kubwa wanawake wengi wanapata maumivu wakiwa wanafanya mapenzi kwa sababu ya wanaume wengi hawajui kufanya mapenzi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau style za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713728736. Nitaweza kukutumia mafunzo yote ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumhendo mwenza wako, namna gani ya kuweza kumfurahisha mpenzi wako. Lengo kubwa ni kuweza kujifunza zaidi katika swala la kufanya mapenzi, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unafahamu haya mambo.